Na nikifunguka hapa utanijua mimi ni nani. We unajifanya mkali, unanijua mimi? Kwa taarifa yako, naweza kuwa umbo lolote nalolitaka mimi.
Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu.
Wewe mwana nini? Shania. Shania, wewe umeona jamaa?
Shani. Yule mtu kaenda wapi?
Mimi sijui.
Shani, subiri kwanza. Yule mtu kweli yule? Yule mtu yule.
Nikuulize, ulikuwa naye karibu?
Sasa kwa mpaka pote. Shani, pembe liko wapi? Pembe liko wapi, Shani? Pembe lilikuwa hapa. Mungu wangu. Eh? Eh?
Mtoto. Mtoto.
Sali! Sali! Yuko wapi?
Pembe la dhahabu.
Shani, wewe unahisi kulia ni dawa? Na kwa nini ulie? Yaani unalia adhifu mtoto amekufa. Lakini hakuna anayejua hapa sasa. Yaani wewe hujui, mimi sijui. Sasa kuna haja gani ya kuanza kuangusha machozi? Uone kama ni mchulo au uone kama huo ni mchulo? Eh? Nataka tukae tudiscuss hapa, mtoto yuko wapi? Tunampata wapi? Tuingilie chocho gani tukamtafute mtoto wetu? Lakini unakaa unaruhusu machozi yamwagike. Shani, unatengeneza nini kwa mtoto? Niambie unachokitengeneza ni nini kwa mtoto wetu? Shani, kiukweli nashindwa kabisa kukutafadhali. Nashindwa kabisa kabisa kabisa. Wote tumechanganyikiwa hapa. Tumechanganyikiwa wote, mtoto tumuoni, ile pembe lenyewe tulioni huko ndani. Unakaa hapo unalia. Kwa hiyo ishara yake wewe umeshapoteza matumaini ya kwamba mtoto yupo. Tutamuona tena, ndio maana yake. Basi tukae hapa tulie wote, majirani waje wa huku waje wa huku waje wa huku waje kutuangalia sisi, kutubembeleza sisi watu wazima tunalia na kitu ambacho hatuna uhakika nacho. Na ndio maana mnaambiwa watu wa kiume, watu wa kike nyinyi ni wadhaifu.
Yaani unauliza kwa nini nilie? Akati unajua kabisa mtoto amepotea kwenye mazingira yaani hayajulikani. Afu unaniuliza eti kwa nini unalia? Hivi unaujua uchungu wewe? Nakuuliza, unaujua uchungu? Uchungu wa yule mtoto naujua mimi. Kwa sababu mimi ndo nilibeba mimba miezi 9. Mimi ndo nilienda leba. Wewe ulikuwa tu unaniona. Afu tu unaniuliza kwa nini nilie? Unajua matatizo yote wewe ndio umeyatafuta. Nilikuonya kuhusu lile pembe, nilikwambia mara ngapi? Mara ngapi nilikwambia? Mara nyingi sana nimekwambia. Acha wizi. Tabia ya wizi sio nzuri. Ona sasa leo kilichotokea. Mtoto hayupo. Sawa, ukinisikiliza basi. Nilikwambia kazi ya wizi sio nzuri. Ona sasa kilichotokea leo. Leo ndio umeona faida yake. Mtoto hayupo.
Naomba unyamaze, Shani. Shani, sitaki kusikia kuku yako ya kilio. Sitaki kuona machozi yako. Naomba ufute machozi tafadhali. Unalia nini? Inatakiwa tu discuss. Lakini sio kulia. Haya basi wewe lia, Ukimaliza kulia uniambie, tuone kama huyo mtoto atakuja mwenyewe, tutamuona hapa sasa hivi. Sio kaenda wapi Sali? Mimi Sali ananichanganya sana. Sasa nisikize nikwambie Shani. Hakuna haja ya kulia hapa. Hakuna kulia masuala ya leba, sijui uchungu, sijui ni kila mtu ana uchungu. Mimi pia nina uchungu wangu vile vile na unajua mwenyewe uchungu wangu. Kila mtu ana uchungu wake. Sawa? Tutoke hapa. Tupite chocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa, tutampata tu. Inawezekana wakati tunagombana gombana hapa akapenya, sisi hatujamuona. Yote yanawezekana ujue. Salwat ni mtundu. Salwat ni mtoto mmoja hivi mjanja. Akimya, kimya safari.
Moyo wenye tamaa unaponza akili na mwili. Moyo wenye tamaa unaponza akili na mwili. Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, sio siri linanipa tabu. Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu ni urithi toka kwa mababu.
Mwanangu Sali. Ah, babako nakutafuta, shujaa wangu. Umekuja kukaa huku nyuma peke yako Saliwat. Kweli? Aya mwanangu, wao njoo mama.
Moyo wenye tamaa unaponza akili na mwili.
Mama huyo. Aya njoo mamangu.
Moyo wenye tamaa unaponza akili na mwili. Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, sio siri linanipa tabu. Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu
Baba yako amefanya makosa makubwa sana, na sijui hii dhambi atailipa kwa damu ya kiasi gani, kwa sababu amefanya kitu ambacho hakipendezi kabisa hata kutazama, kwa sababu hii ni mali ya watu na ni thamani ya watu. Yaani ameshindwa hata kutafakari kwanza, akakimbilia kwenda kuchukua kitu cha watu pasipo kujua kwamba wao wana umuhimu gani na hicho kitu chao.
ni urithi toka kwa mababu.
Mpige kibao cha mgongo huyo.
Umesemaje?
Nasema mpige kibao cha mgongo huyu, la sivyo haondoki hapo.
Aya mwanangu, wao njoo mama. Mama Sari, shujaa wangu mwa. Mwa. Sasa umekuja kukaa huku nyuma tunakutafuta wazazi wako. Maskini. Haya njoo mama. Njoo chaudele, chaudele. Haya chaudele kavika. Wao mama huyu, njoo mwanangu. Njoo mama eh. Tumefika fikaje hapa?
Masailo, tuondoke twende nyumbani sasa hivi. Nyumbani.
Eh?
Twende nyumbani.
Moyo wenye tamaa unaponza akili na mwili.
Naomba umsamehe baba yangu, sio kosa lake, ni hali tu ya maisha.
Shida sio mimi, shida ni hao wahusika wa hicho kitu. Sidhani kama watamwacha salama.
Nitamwambia yote hayo. Babangu ana jukumu kubwa sana. Mimi na mama yangu tule vizuri na jukumu lake, tulale vizuri, hata tukiumwa ni jukumu lake baba yangu. Kwa hiyo naomba msamehe sana.
Ah.
Kwa heri.
Yule nani anatokea ndani kwetu?
Mimi hata simjui.
Hebu twende. Twende. Hayupo.
Hayupo?
Hayupo.
Si ameelekea huko?
Kule nyuma hayupo. Lakini ajabu. Unajua kunyuma kuna ukuta. Sasa yule mwanamke ameruka. Inawezekanaje?
Hebu tuingie kwanza chumbani kwetu. Tukaangalie kuna usalama kweli.
Lile pembe nimeliona. Nimeliona kabisa mle ndani lipo. Lakini nimeshindwa kutoka nalo kutokana na sheria na utaratibu. Yaani huwezi amini. Yaani nimeona kama vile kuna nguvu fulani hivi. Hata sijaelewa yani kutoka wapi? Yaani sijaelewa kwa kweli. Kwa nikaona ni bora tu niliache mle ndani. Lakini kwa namna ninavyoona watalileta.
Nia. Hata wahenga walishaisema kwamba kiburi si maungwana. Yule kijana ni jeuri sana. Sana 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 ni jeuri.
Shani, naona kila kitu kiko sawa. Hakuna kilichopungua au kuna kitu kimepungua?
Hapana Masailo. Mimi sielewi, anazidi kuchanganyikiwa.
Sasa yule amefuata nini humu ndani? Na ametokea wapi? Kibaya zaidi huu mlango umefungwa. Ameingia ingiaje na ametoka toka vipi humu ndani?
Masailo, kila unachojiuliza kichwani kwako, mimi sina jibu, sielewi.
Mimi nadhani hebu mwache kwanza, dunia imshikishe adabu. Mwache tu hivyo hivyo. Kwa sababu mimi mdharau sana. Yeye aliniona kama sina akili, sijui aliniona kama punguani mimi. Hebu mwache kwanza.
Sawa. Na mpaka sasa hivi ameshakiona cha moto. Na hisi kashajifunza.
Yaani wala tusitie shaka. Nakwambia hicho kitu cha kawaida tu. Wala hata usihofie. Huu mchezo wetu. Sawa mama.
Mungu wangu. Masailo, hakuko sawa.
Hakupo sawa kivipi?
Mapembe mawili. Linafuka moshi.
Mapembe mawili? He! Linafuka moshi?
Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, sio siri linanipa tabu. Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu.
Kwa hiyo nyie mapembe mpo wawili, si ndio? Kwa nini mnamtesa babangu? Saiwat, baba yako ni mwizi. Anajifanya yeye shujaa. Mbona anaogopa? Kama yeye ni shujaa, si asimame.
Anakimbia nini sasa? Jukumu alolibeba sidhani kama ataliweza. Hata kama, lakini hampaswi kufanya hivyo. Nakuonea huruma sana. Mtoto mdogo unajiingiza kwenye mambo makubwa. Mwambie baba yako, yatamkuta makubwa sana. Sikuogopi hata kama umetumia umbo langu. Mimi ni shujaa, na nikifunguka hapa utanijua mimi ni nani. We unajifanya mkali, unanijua mimi? Kwa taarifa yako, naweza kuwa umbo lolote nalolitaka mimi.
Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, sio siri linanipa tabu.
Mungu wangu. Shani, huu mtihani. Huu mtihani.
Masailo, huu ni mtihani. Tena mtihani mkubwa sana.
Sijui tunafanyaje.
Kwani lile pembe mliiba wapi?
Tuliiba hapo juu hapo, maeneo ya dukani, madukani kule. Kuna wakala mmoja hivi, kuna dada mmoja hivi, kuna wakala hapo barabarani hapo kuna wakala. Mawakala hawa na watoto wa hela hawa, sio pesa, tigo pesa, sio na nini. Ndipo hapo ndio tulipochukua lile pembe.
Mimi naona bora tuende saa hizi. Inawezekana tukamkuta yule kijana tukaomba msamaha. Inawezekana yakaisha matatizo yote haya tunayopitia.
Basi mimi nafikiri twende. Sasa hivi twende, si ndio?
Ndio.
Sawa, twende.
Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, sio siri linanipa tabu. Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu ni urithi toka kwa mababu. Moyo wenye tamaa unaponza akili na mwili.
Baba,
Moyo wenye tamaa unaponza akili na mwili. Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, sio siri linanipa tabu.
Ha? Sarwat. Sari mwanangu. Tunakutafuta mji mzima na mamako. Mji mzima tumezunguka kutafuta wetu kila kona.
Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu ni urithi toka kwa mababu.
Hatukuoni Sarwat. Ulikuwa umeenda wapi? Mbona unataka kutoa na pressure mwanangu wewe? Mbona unataka kutoa roho sisi? Yaani tumezunguka mpaka mamako sijui hata kama tungekukosa leo hapa, sijui kama mamako hata angekula chakula. Anakaa na kufikiria tu wewe. Tunaenda huku, tunaenda huku. Sarwat mwanangu, kweli? Kweli mwanangu. Yaani mamako mwenyewe, mama nani? Unaona? Sasa Shani na wewe umeenda wapi? Yaani tumempata mtoto alafu na wewe umeondoka na sijui umeelekea wapi. Shani sasa hivi kweli haya mambo gani? Kwa hiyo tumempata mtoto tuanze kumtafuta mama sasa. Mbona unataka kunichanganya nyinyi? Mbona unataka kunichanganya? Yaani kweli changamoto. Kwa hiyo tufanye kazi ya kumtafuta, tumtafute mama mtu. Mtoto kapatikana, mama mtu ndo mtihani. Yaani mwanangu ninavyo.
Unachoshangaa ni nini? Siku zote ukipanda mahindi shambani yakiota usishangae. Hichi ndicho ulichokipanda. Wewe unajifanya mwizi sana, si ndivyo? Wizi wako ushaanza kukulipa sasa.
Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, sio siri linanipa tabu. Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu ni urithi toka kwa mababu.